Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah.
Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Mashehe mkoa wa Dar es Salaam,
Amma ba'd.
Mheshimiwa Kadhi wa Mkoa,
Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala.
Mheshimiwa waandishi wa habari, leo tuna jambo ambalo Baraza la Mashehe limekusudia kulitoa kwa
Sadaqallahu alazim.
Watanzania, kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla.
Hakuna hodari atakaye kuja kueleza maisha ya mwanadamu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa wale ambao walifuatilia social media hivi karibuni, waliona tukio ambalo lilitokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, katika ofisi ya kadhi wa mkoa,
Hakuna hodari atakaye kueleza hakika ya kufa mwanadamu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
ambaye ni mke wa Bwana Juma Mwaka Juma.
katika maelezo aliyotueleza sisi tujue namna ya kuishi,
Ilitokea mimi nilikuwa Nairobi, lakini niliporudi,
hakuna aya
na bahati nzuri pia
ya kutuelezea kwamba mwanadamu akiishi ataonda ladha ya maisha.
nilipata kulizungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mtandao,
Ili mimi na wewe tukiishi tutafute ile ladha ambayo kwamba imeelezwa ndiyo tutakao kuionja.
tukio ambalo tukilalamikiwa kama BAKWATA juu ya mwenendo wa kesi hii ya mwanamke huyu ambaye anadai talaka kwa Bwana Juma
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kitakachoishi chochote hakikupewa ahadi kwamba kitaonja ladha ya maisha.
Mwaka Juma. Kwa sababu ya kutokea juzi
Unayemsikia anayesifu uhai, unayemsikia anayesifu maisha haya, anaeleza yeye, lakini Mungu hajamwambia kwamba haya maisha yana ladha.
na kwa sababu jambo limehiti sana na limegusa baraza, na mimi kama mwenyekiti wa baraza mkoa wa Dar es Salaam na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi tuitishe baraza la mashehe.
Lakini Mwenyezi Mungu akatwambia, wewe ishi utakapoishi, ishi namna, chagua maisha utakayo kuyachagua wewe, jua hakika utakuja onja ladha ya kifo.
Sisi kama mkoa tunakaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kullu nafsin, hakuna nafsi itakayokuvuka. Dha'iqatul maut, itaonja ladha ya kufa.
Mheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam,
Kwa nini Mwenyezi Mungu atuambie namna hii?
Mheshimiwa Kadhi wa mkoa,
Ni kwamba ladha ni kitu kinatengenezwa.
Mheshimiwa waandishi wa habari,
Wewe unaishi, wajitengezea ladha gani wakati wa kuondoka?
leo tuna jambo ambalo baraza la mashehe limekusudia kulitoa kwa
Wewe unaishi, wajitengezea ladha gani wakati wa kufariki? Ni mimi na wewe. Ukiishi maisha tamu, utakwenda kuonja ladha tamu wakati wa kuondoka.
Watanzania, kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla.
Na maisha tamu ni umridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio iridhisha nafsi yako.
Kwa wale ambao walifuatilia social media hivi karibuni,
Mridhie Mola wako kwa alitakalo kwako wewe, ndio hakika utakwenda kujiridhia baada yake.
waliona tukio ambalo lilitokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, katika ofisi ya kadhi wa mkoa,
Ndio ukaona Mwenyezi Mungu kisha akatwambia, wa innama tuwaffauna ujurakum yawmal qiyama. Lengo na madhumuni ni kwenda kila mmoja alipwe
tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja
malipo ya kazi aliyoifanya katika hii dunia.
ambaye ni mke wa Bwana Juma Mwaka Juma.
Ukiwa ulikuwa umeishi hali ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, hali ya kuitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitu katika maisha ya ulimwengu kwa mwenye akili, kwa mwenye kuzingatia, afaa akipiganie, afaa akitafute kama kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ilitokea mimi nilikuwa Nairobi, lakini niliporudi, na bahati nzuri pia nilipata kulizungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mtandao,
Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdhuhu wa ridwanun min Allahi akbar.
tukio ambalo tukilalamikiwa kama BAKWATA juu ya mwenendo wa kesi hii ya mwanamke huyu ambaye anadai talaka kwa Bwana Juma
Hakuna kinachostahiki wala ambacho kwamba ni muhimu zaidi ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu kumridhisha Mwenyezi Mungu katika yatakayo.
Mwaka Juma. Kwa sababu ya kutokea juzi
Uishi hali ya kuwa ni ta'i, ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, abid, mwenye kumwabudu,
na kwa sababu jambo limehiti sana na limegusa baraza, na mimi kama mwenyekiti wa baraza mkoa wa Dar es Salaam na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi tuitishe baraza la mashehe.
munsahu, mwenye kusikiliza kwa kila litakalo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uende kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema kwa kupitia ulimi wa Nabii Allah Ibrahim, illa man ata Allah, illa atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu, si kwa swala nyingi ingawa ni muhimu, si kwa zaka nyingi ingawa ni muhimu, si kwa hija nyingi ingawa ni muhimu, si kwa kujenga misikiti mingi ingawa ni muhimu, lakini cha msingi illa man ata Allah biqalbin, sio qalbin salim, moyo uliosalimika haujenda hospitali.
Sisi kama mkoa tunatoa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Kadhi wa mkoa, Mheshimiwa waandishi wa habari, leo tuna jambo ambalo baraza la mashehe limekusudia kulitoa kwa
La, wallah, kuna nyoyo hazijawahi kwenda hospitali lakini zina kila aina ya maradhi. Kuna moyo hazijawahi kuumwa wala kutumia dawa za moyo, lakini zahitaji zitibiwe kila aina.
Watanzania, kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla.
Chuki ziko ndani, kujigamba kuko ndani, kujibagua kuko ndani, kujiona kuko ndani, kudharau kuko ndani, hasadi iko ndani.
Kwa wale ambao walifuatilia social media hivi karibuni, waliona tukio ambalo lilitokea katika ofisi zetu.
Kinyongo
za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam katika ofisi ya Kadhi wa Mkoa,
umo ndani, kibri umo ndani. La ilaha illallah. Huu ni moyo watakiwa usafishwe kabla haijafika siku hakuna tena kusafishana.
tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja
Illa man ata Allah biqalbin salim, yule atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu hali moyo wake umesalimika.
ambaye ni mke wa Bwana Juma Mwaka Juma. Ilitokea mimi nikiwa Nairobi,
Haya maelezo apewa Mtume Nabii mursal min ulul azm.
lakini niliporudi, kwa bahati nzuri pia
Fakaifa mimi na wewe, kwa hali gani mimi na wewe tutahirishe, tujisafishe?
nilipata kulizungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mtandao,
Ndugu yetu huyu leo
tukio ambalo tukilalamikiwa kama BAKWATA juu ya mwenendo wa kesi hii ya mwanamke huyu ambaye anadai talaka kwa Bwana Juma
ameondoka kwenda kwenye Darul Haq, si kwa ajili alikuwa hospitali, si kwa ajili alikuwa ni mgonjwa, ni kwa ajili ya kukamilisha lile neno la Mwenyezi Mungu, wama kana li nafsi.
Mwaka Juma.
Na katika Qur'ani ukiona kilma kimekuja wama kana, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Sasa baada ya kutokea juzi, na kwa sababu
Ukiona Mwenyezi Mungu amesema wama kana, yani haiwezekani ila liwe lile litakalokuelezwa.
jambo limehutu sana na limegusa baraza, na mimi kama mwenyekiti wa baraza la mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi tuitishe baraza la mashehe.
Wama kana Allahu mu'adhibahum, haiwezekani Mungu akuadhibu na wewe ni mtu wa istighfari. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, haiwezekani mtume akiishi ndani ya moyo wako wewe ukaingia motoni, haiwezekani.
Sisi kama mkoa tuna kadhi.
Kuishi na matendo ya mtume, kila jambo lako la kimtume, kila ulipendalo wewe ni alipendalo mtume, kila ulithaminilo wewe analithamini mtume, haiwezekani kuadhibiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam,
Sasa Mwenyezi Mungu asema wama kana linafsi, haiwezekani kufa kwa kurogwa, haiwezekani kufa kwa maradhi, haiwezekani kufa kwa ajali ya barabarani, haiwezekani kufa kwa korona, haiwezekani kufa kwa chochote iwezekanao kufa.
Mheshimiwa Kadhi wa mkoa, waandishi wa habari, leo tuna jambo ambalo baraza la mashehe imekusudia kulitoa
Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah.
kwa Tanzania, kwa Waislamu na Tanzania kwa ujumla.
Khalas, Mungu ashatoa ruhusa, Mungu ashasema huyu afe. Kwa nini afe ya Rabbi? Amekuwa mgonjwa?
Kwa wale ambao walifuatilia
La wallah. Ameshikwa, amenyongwa?
social media hivi karibuni,
La wallah. Kitaban muajjala, wakati wake umeshafika.
waliona tukio ambalo lilitokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam katika ofisi ya Kadhi wa mkoa,
Wakati ukifika, ni sababu tu hizi na hizi Mwenyezi Mungu aliziweka kumridhia Malakul Maut.
tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja
Wakati Mwenyezi Mungu alipompa Israeli jukumu la kutukua watu roho, alimwambia Israeli, alilalamika akamwambia, ya Rabb, waja wako watanichukia mimi.
ambaye ni mke wa Bwana Juma Mwaka Juma. Ilitokea mimi nikiwa Nairobi,
Na angalia kweli, umesikia mtu akimwita mtu Israeli?
lakini niliporudi, kwa bahati nzuri pia
Kuna mtu ana wasiwasi kwamba Malakul Maut ataingia motoni, lakini hakuna hata mmoja apendao jina hili.
nilipata kulizungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mtandao,
Na mtu akikuita jina hili unaona amekutukana, waniita Misraeli, Misraeli, wewe Israeli, kwani Israeli ndo nini?
tukio ambalo tukilalamikiwa kama BAKWATA juu ya mwenendo wa kesi hii ya mwanamke huyu ambaye anadai talaka kwa Bwana Juma
Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Israeli, wewe kabidhi watu roho, lakini hakuna hata mmoja atakutaja wewe. Na leo mtu akiambiwa Abu Alama ametuata, swala la kwanza alikuwa na nini?
Mwaka Juma.
Alikuwa na nini? Kitaba muajala, alikuwa wakati wake umefika.
Sasa baada ya kutokea juzi,
Wewe ulikuwa unatarajia Izudini asife?
na kwa sababu
La wallah, hatakufa. Lakini ya fauza, kukongowewa ni yule ambaye kwamba amekufa na yeye hana ghushi na Muislamu mwenzake, hana chuki na Muislamu mwenzake, hana kinyongo na Muislamu mwenzake, amtamania kheri kila Muislamu, amtamania mazuri kila mwanadamu, fadlan anil muslimina.
jambo limehutu sana na limegusa baraza, na mimi kama mwenyekiti wa baraza mkoa wa Dar es Salaam na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi tuitishe baraza la mashehe. Sisi kama mkoa tuna kadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini wewe ule humpendi, ule humtamani.
Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam,
Leo twatamani ingekuwa kuna uwezekano wa kubadilishana, ningemwambia ya Rabbi, nitukua mimi mwate Abu Alama kwa faida alionayo kwa jamii.
Mheshimiwa Kadhi wa mkoa,
Ahabu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas.
Mheshimiwa waandishi wa habari,
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ukitaka kujua mapenzi yako wewe kwa Mola, angalia wewe manufaa yako kwa waja wa Mola.
leo tuna jambo ambalo baraza la mashehe limekusudia kulitoa kwa
Man kana inda nnasi anfa fa huwa inda Allahi arfa, kila anayekuwa yeye ananufaisha watu na hakuna manufaa mazuri kama kutomtukia mwenzako, kama kutomdharau mwenzako, hata kama hutompa chochote, lakini muombee dua yeye, wewe ndio utakuwa mwenye manufaa.
Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Kwa wale ambao walifuatilia social media hivi karibuni, waliona tukio ambalo lilitokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam katika ofisi ya Kadhi wa mkoa,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Daud, ya Daud,
tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja
ewe Nabii Allah Daud, wajua ni mtu gani ambaye kwamba uko karibu zaidi kwangu mimi?
ambaye ni mke wa Bwana Juma Mwaka Juma.
Akamwambia la ya Rabbi, simjui. Akamwambia man habbaba ilayya nnas au man habbaba ilayya ibadi, ni yule ambaye kwamba atakuwa kazi yake siku zote ni namna gani atawafanya waja wampende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ilitokea mimi nikiwa Nairobi, lakini niliporudi, kwa bahati nzuri pia
Na huyu almarhum Abu Alama ilikuwa hana shughuli nyingine, ukimwona yuenda sijui kuna shughuli gani ya Mwenyezi Mungu, kuna shughuli gani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
nilipata kulizungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mtandao, tukio ambalo tukilalamikiwa kama BAKWATA juu ya mwenendo wa kesi hii ya mwanamke huyu ambaye anadai talaka kwa Bwana Juma
Wakati wake wote alikimtumikia Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana kwao, lakini hakuona kwamba astahiki kutulia.
Anaona haki yeye ameletwa ulimwenguni ni kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
mwaka Juma. Sasa baada ya kutokea juzi
Na ya bakhti yule ambaye kwamba ataona yeye astahiki kuingia katika daira ya kuwa yeye ni katika khadama lillahi Subhanahu wa Ta'ala, aishi qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati liman lillahi rabbil alamin.
na kwa sababu jambo ni hiti sana na limeguswa baraza, mimi kama mwenyekiti wa baraza mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi baraza la mashehe.
Kwa nini? La sharika la, la sharika la, ndo kawa hiyo, la bidhalika umirtu.
Sisi kama mkoa tuna kadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na wewe ukafanya hayo kwa ajili gani? Wa ana minal muslimin. Ikawa mambo yake yote lillahi rabbil alamin.
Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam,
Na leo wallah, leo tungejua hali ya ile kukaa yeye kazi yake ni kuishi maisha lillahi rabbil alamin.
Mheshimiwa Kadhi wa mkoa, Mheshimiwa waandishi wa habari,
Ulikuwa ukimuona haangalii huyu ni mdogo wangu wala huyu mwanafunzi wangu, wala akiitakidi kwa kila mtu mazuri, akiitakidi kwa kila mtu wema, akiitakidi kwa kila mtu, yani alikuwa na safaa atawia.
kuna jambo ambalo Baraza la Mashehe limekusudia kulitoa wa Tanzania, kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla.
Kwa lugha yetu ya sasa alikuwa clean heart, roho yake safi, haina chuki, hana nafasi ya kumsengenya mtu, hana nafasi ya kumtaja mtu kwa sababu hajijui yeye.
Kwa wale ambao wanafuatilia social media hivi karibuni, kuanzia matukio ambayo yametokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, katika ofisi ya kadhi,
Ukimwona mtu kawaida anazungumza fulani na fartani na halani, ni kwamba yeye amejiaminisha. Wala yamanu makra Allah.
tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja
Vipi wewe utaweza kumzungumza mtu na wewe mwenyewe hujui? Sayyidina Ibrahim bin Adham alipita mahala kuna vijana wamekaa, tunaita watoto wa maskani.
ambaye ni mke wa Bwana Juma Bakar Juma. Ilitokea mimi nikiwa Nairobi,
Wale watoto wakamuuliza, ye Sheikh, unajua tena, na hakumuita shekhe kwa kumuadhimisha.
lakini niliporudi, na bahati nzuri pia
Shekhe walimuita shekhe kwa dharau, kwa stihizai.
nilipata kulizungumza pamoja na na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mtandao,
Kama hapa Dar es Salaam kila mtu utasikia shekhe, ustazi, ustazi. Mtu anapita na maji, ustadhi niletee maji. Unakuwa hujui ustadhi ni upi na asoko ustadhi ni upi.
tukio ambalo tukilalamikia kwamba BAKWATA haina mwenendo wa sahihi ya mwanamke huyu ambaye anadai talaka kwa Bwana Juma
Sasa wengine wanakuita ustadhi ni dharau, hawakuita ustadhi au shekhe kwa ajili ya anakuheshimu, ni majina tu watu peana.
mwaka.
Akamwambia wewe, anamwambia Ibrahim bin Adham, mcha Mungu mkubwa, wewe na yule mbwa jibwa yule, bora ni nani?
Sasa baada ya kutokea juzi na kwa sababu jambo ni hiti sana na limegusa baraza, mimi kama mwenyekiti wa baraza la mkoa wa Dar es Salaam na mashekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi tuitishe baraza la mashehe.
Angalia, angalia tarbia ya mtu ambaye kwamba alikisema katika maneno yake, asema siku moja nilikuwa natembea nikaliona jiwe likanambia, lile jiwe limeandikwa iqlibni tantafi, nigeuza utanufaika.
Sisi kama mkoa tuna kadhi.
Akaligeuza lile jiwe, lile jiwe likawa limeandikwa upande mmoja,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
anta bima alimta lam ta'mal fa kaifa tatlubu ilma ma lam ta'lam, wewe ukijuacho hujakifanyia kazi, kwa nini unaenda kusoma tena ambacho hukijui?
Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa kadhi wa mkoa,
Mwanzo fanyia kazi hicho ukijuacho.
Mheshimiwa waandishi wa habari,
Akalizungua tena lile jiwe, akaona limeandikwa, akasema alhanna fi kalamina faarabnahu wa alhanna fi af'alina falam nu'ribu, tulikosea katika lugha tukawa twazitia irabu, tusikosee, tusome sawa, tuzungumze sawa, tuwe na ufasaha.
leo kuna jambo ambalo baraza la mashehe limekusudia kulitoa kwa Watanzania, kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla.
Ya rate kama tulikuwa tutaziribu vitendo vyetu visiwe vya makosa.
Kwa wale ambao wanafuatilia
Mtu kama huyu aliokuwa na hali kama hii, wahuni anamwambia wewe na yule jibwa bora ni nani?
social media hivi karibuni, kuanzia matukio ambayo lilitokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, ofisi ya kadhi wa mkoa,
Sikiliza jawabu, amwambia in ana juztu sirata, mimi nikipita sirati nikaingia peponi, fa ana khairun minhu, kwa sababu yeye atakuwa mchanga.
tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja
Wa illa, ikiwa mimi sitoingia peponi, fa huwa khairun minhu.
ambaye ni mke wa Bwana Juma Bakar Juma.
Angalia, hakuangalia hali anaoishi, anaangalia mwisho atakao kuhitimishwa.
Nilitokea mimi nikiwa Nairobi, lakini niliporudi,
Mtu akiwa namna hii, kaifa yakunu murai, vipi ataweza kujigamba?
na bahati nzuri pia
Vipi ataweza kujibagua?
nilipata kulizungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mtandao,
Vipi ataweza? Ndugu zangu, ulimwengu wa sasa hatujakosa elimu, elimu zimejaa, lakini tumekosa haqiqatul ilm.
tukio ambalo tukilalamikia kwamba BAKWATA haina mwenendo sahihi ya mwanamke huyu ambaye anadai talaka kwa Bwana Juma
Wenyewe walituambia alilmu khashiya kullu yu'raf bidhaka ahlu, elimu ni uchamungu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna.
mwaka Juma. Sasa baada ya kutokea juzi
Ukimwona wewe huwezi kutambua kama huyu ana elimu, ukimwona huwezi kutambua kama huyu ajua kuzungumza, ukimwona huwezi kujua kama huyu aweza kufasiri Qur'an, ukimwona huwezi kujua huyu kadhaa ni kadhaa na kadhaa.
na kwa sababu jambo limehiti sana na limegusa baraza, mimi kama mwenyekiti wa baraza mkoa wa Dar es Salaam na mshekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi tuitishe baraza la mashehe.
Ilikuwa hawajui kidole kufanya namna hii, kidole ni kuashiria nendeni kwa fulani, nendeni kwa fulani. Angalia wale abadilatu saba, wale maswahaba walikiitwa Abdullah Saba, alikiulizwa mmoja swala akamwambia nenda kwa fulani, yeye ni hodari zaidi, likapelekwa kwa mwingine mpaka likarudi tena kwake.
Sisi kama mkoa tuna kadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nini? Kila mmoja anaona fulani ni haki zaidi kwa elimu kushinda mimi, kumbe na wote ni wanavioni.
Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam,
Kwa sababu gani? Ile khashya, innama yakhsha Allah min ibadihi Kila wewe ukiwa wewe ni alim takun khashi.
Mheshimiwa kadhi wa mkoa, Mheshimiwa waandishi wa habari, Leo kuna jambo ambalo baraza la mashehe wamekusudia kulitoa kwa
Wenyewe Waswahili wakwambia mti wenye matunda unainama. Vile vitaga kila vikiwa na matunda mengi vinainama chini, na ukiviona vimeinua jua hamna kitu.
Watanzania, Waislamu na Watanzania kwa ujumla.
Kwa hiyo ndugu yetu huyu Abu Alama, wengi walikuwa hawamjui ana nini, ana vitu gani, hapendi kuzungumza, ingawa alikuwa hodari mzungumzaji, hapendi kujieleza, ingawa alikuwa hodari wa kujieleza.
Kwa wale ambao walifuatilia social media hivi karibuni waliona tukio ambalo lilitokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, katika ofisi ya kadhi wa mkoa,
Mcha Mungu, ana elimu, ana takwa, ana khashya, ana wara, ana tawadhu.
tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja
Hutuzaa sisi wengine, lakini ukiona amekaa na sisi utaona ni mwenzetu.
ambaye ni mke wa Bwana Juma Mwakajuma.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hajioni ni kitu. Mwenyezi Mungu atamrahamu yeye, lakini ni muhimu sisi, si masala ya kusema fulani amekufa.
Nilitokea mimi nikiwa Nairobi, lakini niliporudi, na bahati nzuri pia
Tunapata mazingatiwa gani katika yule fulani?
nilipata kulizungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mitandao,
Walokufa ni wengi, lakini Mwenyezi Mungu aliowataja katika Qur'ani ni kidogo, ili tuzingatie. Akakutajia huyu ni mzuri ili wewe umuige, akakutajia huyu ni mbaya ili wewe umkimbie.
tukio ambalo tukilalamikiwa kama juu ya mwenendo wa kesi hii ya mwanamke huyu ambaye amedai talaka kwa Bwana Juma
Lakini leo aondoka mmoja baada mmoja, mazingatiwa yako wapi?
Mwakajuma.
Fa'tabiru ya ulil absar, Mwenyezi Mungu atuambia zingatieni enyi nyinyi mwenye maono ya kisawasawa, tuzingatie kuondoka kama hawa.
Kwa sababu ilitokea juzi, na kwa sababu
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akifa mwanachuoni dhaluma fil Islam, huingia pengo katika Uislamu.
jambo limehiti sana, liligusa baraza, na mimi kama mwenyekiti wa baraza mkoa wa Dar es Salaam na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi tuitishe baraza la mashehe.
Mwanachuoni si lazima ajue ibara nyingi, la, aweza kuwa mtu ana ibara nyingi kama alivyoelezewa Balaam bin Baura.
Sisi kama mkoa tuna kadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu alikuwa na elimu tele, lakini haikumfalia kitu. Khaufullah, kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam,
Mtu ambaye kwamba wewe ukimuona, idha ruu yushharu dhikrullah, ukishakumuona wewe utasema la ilaha illa Allah.
Mheshimiwa kadhi wa mkoa, Mheshimiwa waandishi wa habari,
Ukimuona wewe utakumbuka uende ukaswali.
leo tuna jambo ambalo baraza la mashehe limekusudia kulitoa kwa
Ukimuona wewe utakumbuka wewe umtaje Mwenyezi Mungu. Ukimuona yeye utakumbuka mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndio nyuso tunazozitamani, hizi ndio nyuso ambazo kwamba tuwaomba Mwenyezi Mungu azibakishie.
Watanzania, kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu ami yangu, mwalimu wangu Said Ahmad Al-Muhajir maarufu Ahmad Mzee Mwenye, Mungu atuwekee, ni katika wao wale waliowasifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna.
Kwa wale ambao walifuatilia social media hivi karibuni waliona tukio ambalo lilitokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, katika ofisi ya kadhi wa mkoa,
Wallah hajajulikana mpaka sasa, ingawa anaishi na nyinyi Dar es Salaam.
tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja
Sisi tulikuwa twamjua, pia tumemjua hivyo hivyo, pia hatukumjua hakika yake.
ambaye ni mke wa Bwana Juma Mwakajuma.
Mwenyezi Mungu atuwekee, ni baqiyatu salaf.
Nilitokea mimi nikiwa Nairobi,
Ukimwona wewe mwenyewe roho ya pumbaa, ukimwona wewe mwenyewe roho ya kunduka, ukimwona waiona elimu.
lakini niliporudi, na bahati nzuri pia
Hawa watu ndio watakiwa tuwe karibu na wao, hasa tupate zile nafa.
nilipata kulizungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mitandao,
Waambiwa wewe kusubihiana na mwema, kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipiga mfano akasema, madhalul jalisi salih, mfano mwenye kukaa tu na mtu mwema ni kama mwenye kukaa na muuza mafuta.
tukio ambalo tukilalamikiwa kama BAKWATA juu ya mwenendo wa kesi hii ya mwanamke huyu ambaye amedai talaka kwa Bwana Juma
Ikiwa hutonunua angalau utapata harufu nzuri.
Mwakajuma.
Kila ukikaa na yeye masala yake ni elimu.
Kwa sababu ilitokea juzi,
Kila ukimtembelea kwake hana story kutakujua ulimwengu kuna nini, sijui nchi fulani na nini, sijui kuna siasa gani.
na kwa sababu jambo limehiti sana, liligusa baraza, na mimi kama mwenyekiti wa baraza mkoa wa Dar es Salaam na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi tuitishe baraza la mashehe.
Yeye ni elimu, masala haya, masala haya, masala haya, ameishi. Imtazaja lahmuhu wa damuhu bililm, yeye hamu yake ni kuizungumza elimu, hamu yake kila aliyopo yeye anataka kuzungumza elimu. Ndio Abu Alama, hamu yake ilikuwa ni khidma, ni kutumikia, kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sisi kama mkoa tuna kadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na ukimtumikia Mwenyezi Mungu, leo tumesikia hapa sijui fulani, Mungu amjaze kheri, amejitolea safari yake yote.
Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam,
Watu wanashangaa labda ilikuwaje huyu mtu ampenda?
Mheshimiwa kadhi wa mkoa,
La, wallah, si kwa ajili ya mahaba yake, ni kwa ajili ya mahaba ya Mwenyezi Mungu kwake yeye.
Mheshimiwa waandishi wa habari,
Alijitolea kwa Mungu, na wewe utajitolea utake usitake, utajitolea utake usitake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye amemtumikia Mwenyezi Mungu.
leo tuna jambo ambalo baraza la mashehe kulitoa kwa
Ukimtumikia Mwenyezi Mungu na Mungu hukuwekea ukutumikia.
Watanzania, kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla.
Na ajabu, kuna watu huona wao hutumikiwa kwa atakalo, lakini si ni kwa kuwa ni mzima au anacho kile cheo tu hivi sasa, kikiondoka kila mmoja khalas, rabbi rabbi nafsi.
Kwa wale ambao walifuatilia social media hivi karibuni waliona tukio ambalo lilitokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, katika ofisi ya kadhi wa mkoa,
Lakini ukishikamana na Mwenyezi Mungu, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje katika Qurani, kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia ila kiloshikamana na Mwenyezi Mungu.
tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja
Man taallaq bil baqi baqi, anayefungamana na alobakia naye atabakia.
ambaye ni mke wa Bwana Juma Mwakajuma.
Wa man taallaq bil fani fani, na anayefungamana na wenye kumalizika Mara atakuja huyu, mara atakuja huyu, mara atakuja huyu, waondoka hapa hapa duniani kabla akhira.
Nilitokea mimi nikiwa Nairobi, lakini niliporudi, na bahati nzuri pia
Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, Mwenyezi Mungu atupe siri yao.
nilipata kulizungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mtandao,
Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdina alhusna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muafatin min alfitani. Yeye ametangulia na sisi insha Allah taala twenda huko huko, lakini jamanini, kila mmoja ajiulize, tutakwenda vipi?
tukio ambalo tukilalamikiwa kama BAKWATA juu ya mwenendo wa kesi hii ya mwanamke huyu ambaye anadai talaka kwa Bwana Juma
Kwenda twenda, lakini twenda vipi? Kuondoka tutaondoka, tutaondoka vipi?
Mwaka Juma.
Na cha muhimu zaidi, waj'al li lisana sidqin fil akhirin.
Kutokea juzi
Kuna watu wanakusifu kwamba wewe uko hai, kuna watu wanakusifu kwa ile position ulionayo, lakini ukifa watainua mikono, alhamdulillah, si haba ondoke.
na kwa sababu jambo limehiti sana na limeguswa baraza, na mimi kama mwenyekiti wa baraza la mkoa wa Dar es Salaam na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi tuliitishe baraza la mashehe.
La, usiishi namna hiyo. Ishi ukiondoka watu watamani ungekuwa umebakia. Ishi ukiondoka, anayekusifu anakusifu lillahi, hatarajii chochote, hatarajii kujikurubisha kwa yoyote ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujua huyo alikuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sisi kama mkoa tuna kadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu, tusafisheni nia, tusameheane, kila mmoja ajaribu kuishi na yeye hali ya roho yake safi, kila mmoja aishi hana chuki na mwenzake.
Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa kadhi wa mkoa, Mheshimiwa waandishi wa habari,
Hakuna kitu ambacho kwamba cha kukataza wewe na rutab daraja kama chuki.
leo tuna jambo ambalo baraza la mashehe limekusudia kulitoa
Hakuna kitu kinakukataza wewe kama ru'a na manamat kama chuki.
wa Tanzania, kwa Waislamu wa Tanzania kwa ujumla.
Kuna watu watamani kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pengine wana ibada nyingi, pengine wana kheri nyingi, lakini wallah kinachowakataza roho bado haijawa safi.
Kwa wale ambao walifuatilia social media hivi karibuni
Wewe kuwa roho safi, kuwa na roho safi, usiwe na chuki na mtu, usiwe na kinyongo na mtu, utamuona kila siku.
waliona tukio ambalo lilitokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, katika ofisi ya kadhi wa mkoa,
Yeye apenda aonekane, wa ila kama alikuwa hapenda aonekane, angetwambia man raani fil manami faqad raani haqa, maana akifanya bidii unione.
tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja
Lakini utafanya vipi bidii na uonekana na moyo, na moyo wako umeufinika, umeufinika na chuki,
ambaye ni mke wa Bwana Juma Mwaka Juma. Nilitokea mimi nikiwa Nairobi, lakini niliporudi,
umeufinika na masia, umeufinika na kinyongo, umeufinika na hasadi, umeufinika na kibri, umeufinika na riaa, umeufinika na sum'a.
na bahati nzuri pia nilipata kulizungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona, na Mheshimiwa Mufti pia aliliona katika mtandao,
Hauwezi kumuona moyo kama huo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu wa kuzungumza?
tukio ambalo tukilalamikiwa kama BAKWATA juu ya mwenendo wa kesi hii ya mwanamke huyu ambaye anadai talaka kwa Bwana Juma
Namalizie. Mtume alimbashiria mtu pepo siku tatu. Mtu mwenyewe hata hajulikani, mtu mwenyewe hata haonekani, hapa ana mihadhara kwenye TikTok, ana mihadhara sijui kwenye Facebook, la, haonekani lolote.
Mwaka Juma.
Abdullah bin Umar akamfuata huyu bwana, bwana, hebu naomba na mimi dhiafa siku tatu kwako.
Sasa baada ya kutokea juzi na kwa sababu
Lengo alikuwa anataka kujua huyu ana ibada gani, pengine akiswali usiku anayenyanyua mguu mmoja akaswali kama kuku mpaka asubuhi.
jambo limehiti sana na limeguswa baraza, na mimi kama mwenyekiti wa baraza la mkoa wa Dar es Salaam na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi tuitishe baraza la mashehe.
Akaenda akamwona hana lolote, akimaliza kuswali msikitini analala mpaka kabla alfajiri, akainuka akaswali witri, akaswali na tahajjudi, yalla maasalam. Siku ya tatu akamuuliza, bwana wewe, Mtume alikubashiria pepo siku tatu, alisema alana yadkhulu alaikum rajulun min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia peponi, mtu ataingia ni mtu wa peponi, ukaingia wewe.
Sisi kama mkoa tuna kadhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam,
Watu wakawa na mushkili siku ya kwanza, haya maneno ya Mtume, lakini huu ni huyu, sije kawa imekoseka.
Mheshimiwa kadhi wa mkoa,
Siku ya pili akayasema hayo hayo, ukaja wewe. Siku ya tatu akayasema hayo hayo, ukaja wewe.
Mheshimiwa waandishi wa habari,
Hebu niambie una siri gani?
leo tuna jambo ambalo baraza la mashehe limekusudia kulitoa kwa
Akamwambia la, mimi sina siri yoyote, ila silali, ila namwambia ya Rab, mimi sina uwezo wa kumlisha mtu, sina uwezo wa kumvisha mtu, sina uwezo wa kumsaidia mtu kwa chochote, ila nina uwezo wa kumsamehe kila alonikosea.
Watanzania, kwa Waislamu wa Tanzania kwa ujumla.
Kila alonikosea ya Rabbi, natoa ni sadaka, nimemsamehe fi dunya wal akhirah.
Kwa wale ambao walifuatilia
Silali na mimi katika roho yangu kuna kinyongo.
social media hivi karibuni
Abdullah bin Umar akamwambia, kwa hili ndio umetushinda, hili ndio umetushinda.
waliona tukio ambalo lilitokea katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, katika ofisi ya kadhi wa mkoa,
Hebu na mimi na wewe tujalie, usilale ila toa sadaka kwa kila alokosea. Usilale, wallahi utakuja kuyafurahia haya, utakuja kufurahia kama si leo, siku kesho wakafiniwa utasema wallahi sikuyaona mambo mazuri kama haya, kukutana na Mwenyezi Mungu na wewe biqalbin salim.
tukio ambalo linamhusu Bi Queen Oscar Masanja ambaye ni mke wa Bwana Juma Mwaka Juma.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna.
Nilitokea mimi nikiwa Nairobi,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna.
lakini niliporudi,
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna birahmatika ya arhamar rahimin.
na bahati nzuri pia
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
nilipata kulizungumza pamoja na Mheshimiwa Mufti na kuliona.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.